الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا شبيه له ولا كفء له ولا مثل ولا نظير له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعقب الليل والنهار، فهو صلى الله عليه وآله وسلم أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، فصلاة الله وسلامه عليه وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، katika marejeo yetu ya Surat Saba tulisimama jana katika aya ya 37 na tumesema katika aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan, si mali zenu wala si watoto wenu sababu za kukaribisheni kwangu, kukaribisheni kwetu, kutakarab kwa Mwenyezi Mungu, kutakarab kwa mapenzi na kuwa katika watu wa juu katika pepo, kwa watu wanaopata radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio maanake nini tukaribukum, anayekukaribisha mtu bimaana anayekuweka karibu naye, bimaana anakupenda na kukuinua daraja na kukukirimu na kukukuza. Hii maana haya yote huyapati katika mali na watoto, bali katika nini? Ila man amana wa amila saliha, mwenye kuamini na akafanya mema, faulaika lahum jazau dhifi, tukasema hao ndio wenye imani sahihi kwa ikhlas kabisa, wa amila saliha, wakafanya mema, hawa ndio watapata jazaa marudufu, jazaa double, jazaa mara chungu zima zaidi, adhif adhafan kathira bima amilu, kwa yale waliyotenda. Wahum fi ghurufati aminun, na wao wako katika ghurufati, pepo za juu kabisa, pepo zinazokuwa karibu na Firdaus, pepo za juu, ghurufat aminun, wako katika amani kabisa. Aminun min kulli ba's, kila baya, kila la huzn, kila la hofu, wako katika amani, na kila maudhi wako katika amani, na kila jambo ambalo mtu huchukua hadhari nalo kwa kuliogopa, basi wako katika amani. Yote haya hayafiki. Wako katika amani na njaa na kiu, wako katika amani wala hana wasiwasi kwamba atakufa tena, wako katika amani wala hana wasiwasi kwamba atatolewa peponi, wako katika amani kwamba hawana wasiwasi katika vitu walivyokuwa navyo vitawaishia. Riziki nini ghairu mamnun, havinini havikatiki kabisa. Naam, kama alivyosema kule katika nini, katika surati nini, yaum idha waqa'at alwaqi'a La maqtu'atin wala mamnua, hayakatiki, wanaopewa wanaendelea kupewa, wanaendelea kupewa milele, wala hakatazi, wanapewa yote. Subhana, la maqtu'atin wala mamnua. Kwa hivyo katika amani kwamba havikipungui kitu kwao, au katika amani kwamba hawakuti haziwafikii tena ghadhabu za Mwenyezi Mungu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako radhi nao, na kwa hivyo hum fi ghurfati aminun. Tumesema illa man amana jazaa dhifi bima amilu, kutokana na vitendo amali zao walizozifanya. Na jana tukataja katika amali zao ambazo zinawachumia thawabu nyingi sana, atukasema alkalimu tayyib, kwa mujibu wa hadithi tuliyoisoma inna fil jannati la ghurafun, ziko nini ghuraf? Pepo, majumba, mabustani. Ghuraf hizi kama tulivyosema, tura dhuhuruha min butuniha wa butunuha min dhuhuriha, ndani onekana mpaka nje na nje onekana mpaka ndani. Na tukasema kwamba nini, yule Arabi bedui alipomuuliza Mtume sasa, liman hiya ya Rasulullah, ya nani hivyo? Kamjibu nini sallallahu alaihi wasallam? Tazama zile amal, ukitaka kujua za wale kupata ghuraf, hizi ghuraf bei yake tofauti na janna ndogo ndogo. Kuna mawa, kuna jannatul khuld, kuna firdaus al-a'la, ulaika hum alwarithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Na kuna nini, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Na hawa kwa hivyo wako katika ghuraf, wahum fil ghurufat, nyingi na wengi wenyewe walikuwa katika sehemu hizo, aminuna. Na ghuraf hizi zimesema Arabi kastajabu, anaambia Mtume sasa sana zanani hizo sije kwa mitume tuna sisi tukakosa mbele, ukitaka toa thamani yake, sio? Tukasema thamani yake, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liman tayyaba alkalam, mwenye kuleta maneno mazuri, tumeelezea kwa urefu jana. Wa at'ama at'am, na akalisha chakula. Ni dalili za kuonesha umuhimu wa kulisha, kuwakirimu watu katika chakula, jambo kubwa sana. Hebu wewe fikiri kama ukimlisha mtu Ramadhani ukamfuturisha, basi nawe unapata thawabu zake, hata ukimpa glasi ya maji, hata ukimpa chini moja atende, basi na thawabu zake za aliyefunga na unazipata kama zile bila kupungua kitu zake. Kwa hivyo at'imu at'am wa afshu salam wasallu bil-laili wan-nasu niyam. Katika hadithi nyingine, lisheni watu na toeni salamu, mpendane. Unajua salamu ni siri kubwa, ndani yake hupatikana mapenzi. Wajua toka wapi? Yote Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu jina lake Assalamu, na salamu qawla min rabbir rahim, tahiyatuhum fiha, peponi maamkiano salamu. Halafu wewe anatutunza sisi Mwenyezi Mungu duniani, chukueni zawadi ya peponi itumieni katika maisha yenu ili mjulikane mkitoa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadha muslim sallam amrahu lillah. Na kama tulivyosema mfano kwamba unaweza ukapita pahala ukageuza uso wako wala usitoe salamu, watu wakaanza kukusema. Nenda mbele kidogo, rudi tena. Ah, samahani jamani, salamu alaykum. Tazama nyuso zitakapokuchanganyikia, zitakapofurahi, au sio? Hii ndio siri. Ukitaka kujua siri ya salamu, fanya hivyo, jaribu sasa, fanya experiment mara 4, 5, 6, pita pale, geuza uso, wala usiamkie watu. Sikia maneno, alafu mweke mtu pale asikilize kinachosemwa aje kuambia. Fika kiasi mita 10 kule, rudi. Ah, jamani, salamani, salamu alaykum. Alaykum salam wa rahmatullah. Ah, karibu bwana. Nyuso zote zina furaha, au sio? Zinatia furaha. Ala, nikwambieni jambo, kama idha fa'altum tahabbtum, kama mkilifanya mtapendana. Afshu salam bainakum. Kwa hivyo ile hadithi nyingine, hadithi hii ikasema wa atama ta'am wa dama siyam. Asiyam, ukikumbuka hadithi moja ya umuhimu wa saum, utaona utukufu wake.
Kullu amal ibn adam illa sawm, illa siyam, illa siyam. Na kuna tofauti baina saum na siyam. Saum ni kujizuia na jambo lote, hata kujizuia na maneno kusema, lakini siyam ni kufunga kwenyewe sasa kutoka alfajiri mpaka magharibi. Illa siyam fa innahu li, ala li, kwa ajili yangu mimi. Hii saumu hii ikiwa ni hii, basi acha usilipe pesa, natoa mimi pesa. Ili maana thawabu na jazaa kutoka Mwenyezi Mungu. Na akasema sio fa innahu li wa ana ajzi bihi, na mimi ndo natoa jaza yake. Tazama watu wakufa saumu na wale wasam wa adama siyam, aliyedumisha siyam. Na hawa wanaokusudiwa zaidi ukiwacha mwezi wa Ramadhani. Martaba ya mwanzo kwamba umetekeleza fardhi ya Ramadhani hata Ramadhani, khalas umedumisha pia, lakini kule kudumisha hasa kama ipasavyo kudumishwa, kufunga Jumatatu na Alhamisi, kufunga siku tatu kila mwezi, kufunga Ashura na kufunga siku Arafa, au sio? Na kufunga siku moja na kula siku moja, ikiwa una imani hiyo na uwezo huo na mapenzi ya kufunga kama siyamu Daud, afdalu siyam siyam Daud, kana yusumu yawman wa yafturu yawman yasumu liyasbir wa yaftur liyashkur, anafunga kwa ajili ya kusubiri kutizama wenzake wasiokuwa na wasiopata chakula wanavyoteseka, na yeye aonje ili ajue wako katika maisha gani wale wanaishi, Na anafunga ili ashukuru siku anapata neema. Hii siyamu muhimu sana, wa adama siyam almudawamata fi siyam ni muhimu sana jamani, kwa sababu kufunga kuliko vile alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutakuwa ni ugonjwa kwa mtu, kwa sababu ukisema nafunga miezi mitatu mfululizo, hakuna somo hiyo, Hakuna somo hiyo, kwa sababu unaweza kusababisha maradhi kadha kadha, kwa sababu katika tumbo unapokula unaweka ile nini ya mazingira ya alkaline, alkali katika mwili, na ukifunga kuzuia chakula vile vile vinageuka acidity, inakuwa acidic. Ikiendelea kwa muda mrefu, ile acid ikisiri katika mwili inaanza kula kula mwili wako na kuleta madhara baadaye. Na kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemkuta mtu baada ya mwaka akaambia, wewe nani? Akaambia mimi fulani nilikuja mwaka jana. Wewe kitu gani kilichokufanya hivi? Mimi toka nilipoondoka kwako hakuna siku moja nilokula fulu zinakula. Akaambia la, usijiangamize mwenyewe kwa nafsi yako. Funga uache, funga uache, funga siku tatu kwa wiki, siku mbili, Jumatatu na Alhamisi, funga siku tatu kwa wiki. Hata ukiwa una uwezo zaidi mpaka siam Daud, funga na ule ile kula ile inakurejeshea nguvu zako ya kuweza kufunga siku ya pili, au sio? Kila inakuletea nguvu zako ya kuweza kuishi siku ya pili na ya kuweza kunini kupata nguvu za kuweza kufunga siku nyingine. Ndio samu iliyokuwa haina tabu wala haina madhara, kufunga siku moja na kula siku moja, au sio? Mfano wake nazungumza na wavuvi sana, akienda siku tatu mfululizo baharini, kucha kucha kucha, arudi vipi vipi hali yake mtu. Lakini tazama, aende siku moja, tunapumzika siku ya pili, siku ya tatu anapokwenda anakuwa hivi, anakuwa fresh kabisa, au sivyo? Hii ndio kadhalika siamu, wewe huhisi yale yanayotokezea ndani, lakini Mwenyezi Mungu anakutengezea mwili wako kwa mujibu wa alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ma yantiqu anil hawa wa dama siyam. Alafu wasalla billaili wannasu niyam, sio? Tukasema katika mambo ambayo yanakusogeza kwa Mwenyezi Mungu, yukaribuna ila Allah zulfa ila man amana wa amila salihan, sio? Yanakusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Tukasema jana alkalimu tayyib, maneno mazuri. Tukasema nini? Kulisha, itaamu taam, au sio? Na pia nyingine kathratu sujud, kathratu sujud, kusujudu sana kuna kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Tarfa'u darajat, huinua darajati za mtu. Katika mambo yanayoinua daraja Kathratu sujud, kusali sana, hasa salatu llail, huwa daabu salihina man kana qablakum, ndio njia waliopita watu wema. Qiyamul layl ni moja katika sala ambazo ni mwenendo watu wa zamani walikuwa hivyo. Kama unataka kufuata basi ingia. Na alinyimwa qiyamul layl, amenyimwa na mambo mengi sana. Qiyamul layl inakuzuia pia usifanye maasi, inakuboresha tabia, ikhlas na taqwa na khushu na khashya, yote inaongezeka athari ya qiyamul layl. Qiyamul layl, Mwenyezi Mungu anakutia nuru katika mwili wako, katika uso wako. Nuru ile kila anayekuona lazima akupende. Subhanallah, qiyamul layl na mambo mengi ndio njia napita. Ikiwa mtu hana qiyamul layl, basi anacho kitu gani tena, kama wengine wanafikia stage ya kuweza kusema hivyo. Ikiwa hajapewa akajiruzukiwa qiyamul layl, kapewa nini tena? Mambo yako yote yanakutengenekea katika qiyamul layl. Kathratu sujud, na ndio kwa maana ukapata kwamba tarfa'u darajat. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'lam annaka lan tasjuda lillahi illa rafa'a Allahu laka biha daraja wa hatta anka khati'a. Maneno mazito ya i'lam, ukae ukijua ya kwamba annaka, ya kuwa wewe, lan tasjuda lillahi sajdatan, hutomsujudia Mwenyezi Mungu hata sijida moja, ila isipokuwa katika sijida ile athari yake, rafaa Allahu laka biha, atakuinua Mwenyezi Mungu kwa sijida ile daraja moja juu. Wa hatta anka khatia, na kukufutia kosa lako sijida moja. Kwa hivyo amua mwenyewe mara ngapi unataka kumsujudia Mwenyezi Mungu usiku, yali yako maelezo yako tele katika Qur'an. Wale almuttaqina fi jannati wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum, wanabeba wakichukua kila walichopewa na Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa wema. Hawa ndio wanaokaa katika ghurufat na wanaokaa katika jannati firdaus. Idha sa'altum Allah fas'alu al-firdaus, idha sa'altum al-janna fas'alu al-firdaus al-a'la. Mkimwomba Allah muombeni firdaus al-a'la. Hawa watu hawa kanu kabla dhalika muhsinin, walikuwa duniani walikuwa ibada zao wanafikia stage ya ihsan. Almuhsinin ndio nani hao muhsinun? Wanafikia stage ya ihsan, stage ya kwamba ile wanamrakibu Allah kama kwamba Allah anaona na yeye na wao wanamuona. Al-ihsan huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, wewe umuoni anakuona. Kwa hivyo ukifikia stage na kanu kabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo tu katika sehemu ya usiku ndio wakilala, wanasali wanasali. Sasa basi, wabil ashari, na ikifika time za suhur, zile time za karibu na kuadhini, time za kula daku, suhur si kula daku, al ashar wanasema ile sehemu ya mwisho, wakati wa mwisho alfajiri kabla mwadhini. Kila mmoja na ashari yake, ikiwa nusu saa kabla, ikiwa saa, ikiwa dakika 20, ikiwa saa na nusu, lakini time za mwisho kabla maadhini, kila mmoja kwa mujibu wa ibada yake. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo ikiwa aya hii inatuelezea watu wa ile pepo ya juu, aya hizi katika Surat Dhariyat, Surat Dhariyat zinatuelezea watu wa pepo za juu. Hawa kanu qalila, hao kanu kabla dhalika muhsinin, walifikia katika dunia katika amali zao, walifikia ndio wale maamilu, kwa yale waliofanya, walifikia katika steji zao katika ibada zao zote katika steji ya ihsan, wakawa muhsinun. Muhsinun hawa ndio walikuwa kidogo muhsinun katika ibada zao na amali zao zote.
Kanu qalila min al-layli ma yahjaun, kulala kwao kwenda kwenye magodoro yao ni muda mfupi. Wa bil ashari, yani wakati mwingi usiku wakati wanasali mpaka ukifika usiku wa mwisho, usiku wa ashari, hum yastaghfirun. Kwa hivyo aya hii inatufundisha jambo moja katika ibada zetu, istighfar. Jaribu wallahi, usikose japo istighfar moja kabla muadhini. Jifunze kutokana na aya kama hii, japo istighfar moja, astaghfirullah moja. Umemaliza. Kama wewe mpenda kusali witri yako karibu na alfajiri, wakati unamaliza tu, kuna watu wanasema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-quddus rabbul malaikati war ruh, halafu anza istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu ameadmit na kuikubali na kuikiri na kuiwafiki. Walikuwa muhsinin, walikuwa usiku, walikuwa ni kanu qalila min al-layl ma yahjaun, walikuwa kisali saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, au sio? Wakifika ashari hum yastaghfirun. Tayib, na nyingine nini ya Rab? Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao wanajua hii haki kwa kila mwenye kuomba na kila aliyenyimwa riziki ya kutosha, yani watu maskini na mafukara, yani lisaili wal mahrum, watu ambao walikuwa fuqara wal masakin, au sivyo? Wanajua haki lisaili, yani kila shilingi yake katika pesa alizokuwa nazo anajua ndani yake mna haki ya sail wal mahrum. Ukitizama wale wanaopata pepo za chini tu na shuruti zao, nenda katika sura Saala Sailun biadhabin waqi, sura Saala Sail al-Maarij, utaona kule inna al-insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa nini almusallin alladhina ala salatihim daimun. Hizi shuruti katika sura hii, shuruti za kuingia peponi tu basi umeingia, japo economy, japo business. Kanu salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum. Neno gani liko hapa? Ma'lum. Na ma'lum bi maana nini? 2.5%, 2.5 katika 100. Haqqu ma'lum lisail wal mahrum. Huyo ndo anapata pepo ya desturi tu. Ana 1000 anatoa 25, ana laki anatoa 250, sio? Ana milioni anatoa 2500. Shilingi milioni 2500. Ana milioni 10 ndani anatoa ngapi? 25,000. Milioni 10 25,000. Huyu kanu kabla dhalika muhsinun kanu min nini nasema ile kanu qalila min al-layl ma yahjaun wa bil ashari yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Ana milioni 10 ndio. Taibu ngapi nitoe? 25,000. 25 kitu gani? Hivyo kweli nitoe 25 katika milioni 10 zote nikirimu muda wangu? La wallahi, nitatoa milioni 2, nitatoa milioni 3, nitatoa milioni, nitatoa kadha kwa mujibu wa imani yake. Tena wao wanajua katika mali yake yote alikuwa nayo kuna haki. Akitoa sasa hivi hajapita siku 3 4, kuna mtu lazima ampe. Na mimi juzi nimetoa zaka, mshatoa, simpi kitu. La, yule ana haki katika mali hii, njoo chukua hii 50,000, njoo chukua 20,000, kaka kidogo, njoo chukua hii 100,000, njoo chukua 5,000, njoo chukua 10,000. Anajua kwamba katika mali yake yote iko haki, sio maalum, lakini haqun lisail wal mahrum. Hawana gepo akasema hapa na stop mimi 2.5%. La wallahi, hawa haqqun lisail wal mahrum bila kutoa haki maalum. Hawa ahli wa juu kanu kabla dhalika muhsinin. Huwa al-ihsan, kufanya kila jambo kwa uwema. Al-ihsan kwamba kufanya jambo kwa uzuri zaidi, kwa uzuri zaidi utatoa 2.5 katika 100. Mwenyezi Mungu kasema huo uwanja nakupeni, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hashindaneni sasa, hiyo mali nimekupa. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sio nini hiyo, sio nini analeta ya mwaka mwaka nini ya kutoa kila mwaka nini inaitwa la ya kulipa Mwenyezi Mungu zaka, sio? Kuna zaka na kuna sadaka na kuna nini kutoa. Kwa hiyo ni sadaka. Wewe ukikopesha Mwenyezi Mungu yani nini? Yani kwamba unaambiwa toa خلاص, Mwenyezi Mungu mkono gani unaopokea? Mkono wa leo maskini wake sio ndio mkono wenyewe, sijui itamfika haijafika. La wallahi, weka imani safi, toa tu, zishakwenda hizo eh? Na kama utafanya kama Aisha, tia mafuta mazuri, kwa sababu inapita katika mikono ya Mwenyezi Mungu lazima iwe yenye harufu nzuri kabla haijaingia katika mkono wa maskini. Hiyo iman, hiyo ihsan, hiyo ndo nini? Ndo kujua hasa hakika wa fi amwalihim haqqun lisail, hamna maalum sawa. Kwa hivyo ukitizama ayat, mtu akitaka kulinganisha uwanja nao, kulinganisha watu hawa katika pepo gani, anaweza kapata fikra. Nenda katika sura Maarij, nenda katika sura nini tunasoma sura Dhariyat, tizama watu aina gani ya pepo. Nenda katika Al-Furqan, wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna ulaika yujzauna al-ghurfa bima sabaru. Al-ghuraf ndio ziko chini ya Firdaus. Ina maana Al-Furqan, matendo yaliyotajwa pale, amali zile za kumwinua mtu zaidi kuliko hata amali zilizokuwa katika sala saili. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, kama ni kanu qalila min al-layli ma yahjaun walladhina yaquluna rabbana asrif anna walladhina idha anfaqu lam yusrifu. Hata tabia zao, khuluqi zao katika maisha, katika matumizi, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, hawafanyi israfu ya kutumia kwa fujo, hawafanyi qatr, kubana ubakhili, hazichanganyiki imani na albukhl la yajtamian baina nini albukhl wa nini wal iman, haziwezi kuwa pamoja. Panapo iman, ubakhili utaondoka, utaingia katika stage ya walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtulu wa kana baina dhalika qawama. Na bukhl ikizidi ubakhili inaingia katika stage ya shuh. Ama hapo ndo kabisa zikutani, kila mmoja kwa njia yake. La yajtami ashuh wal iman, la wallah, hadha rajul sahih bakhili, pesa zake ya kizibao ndani hazioni juu au zinafukiwa chini, kila kenda usiku wanahesabu alhakum takathur hata nini wama addada yahsabu anna malahu akhlada. Kwa hivyo tukiendelea katika masala ya wanaotaka pepo za juu yenye kuinua daraja, kathrati sujud, kusali sana, na sala hizi ndizo zenye kukurubisha katika Mola. Mwenyezi Mungu hakuna jambo linalomfurahisha kwa mja wake kama akitekeleza yale aliyemfaridhishia. Tekeleza aliyokufaridhishia Allah, khalas, uko katika amani, uko katika amani. Basi yeye kama taka hizo tu kuongeza kitu, kama alivyokuja sahaba kaambia, araita ya Rasulullah, kama mimi unaona, kama mimi nitafanyaje? Basi nitasali sala tano tu, wala sitozidisha kitu, nitaipata pepo. Akaambia ukiwa utafanya utaipata pepo, basi ufanye kwa namna yake, kwa shuruti zake. Upungufu wa sala zetu zimejaa fikra za duniani, na sisi tunasali lazima tunahitaji sunna, tunahitaji nini ya kunini, kuzibaziba nyufa na mapengo katika nini, katika sala zetu. Ndio kwa maana tunaleta kathrat nini sala nyingi. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametuwekea sunna hizi kwa ajili ya nini? Kukamilisha sala zetu zenye upungufu, sala za fardhi zenye upungufu. Kwa hivyo tukiacha hii, alafu jambo nyingine nini, ukitaka katika amali hizi zinakufikisha murafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam fi janna, kuwa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Rabi'at ibn Ka'b alikuwa na mtume mara moja, amhudumia, alafu mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza naye, akaambia, anaambia nini? Anaambia salni salni, isalni, niulize swala lolote. Fakultu, kapata fursa jamani, salni, niulize. Anaambia ya Rasulullah, as'aluka murafaqatak fil janna, as'aluka murafaqataka fil janna, lasi nakuomba niwe karibu yako Niwe rafiki yako, niwe close na wewe, karibu yako peponi. Qala aw ghaira dhalik, hutaki jingine, utaka hili wewe? Akaambia naam, huwa dhak, hilo tu ndio nilitaka. Si umeniambia mwenyewe, na mimi sitaki chochote, nataka niwe na wewe companion wako huko huko peponi, tukae pepo za juu. Mimi najua wewe ndio bosi bwana VIP, unapewa katika maeneo mazuri ya peponi, na mimi nataka huko huko. Umeniomba mwenyewe, sijasema mimi. Kwa hivyo huwa dhak. Qala idha kana hivyo idhan fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, a'inni ala nafsika bikathrati sujud. Basi nisaidie kama ninavyofanya mimi na wewe ufanye kwa kukithirisha sujud. Hii maana yake ni namna gani zinavyokuinua sijida moja haliokefu kathrati sujud tabarika. Ukisujudu sana jitahidi kusali sana. Na kule tumesema hadithi kwamba nini, hapana jambo man ada li waliyan faqad adhantu bil harb, ananichokoza kipenzi changu basi ukisha declare war na mimi vita huyo. Alafu anasema hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu anafurahi nalo kama nini, mja wake kutekeleza yale aliyomfaradhishia. Tena hizo nyongeza ndo zinakuja. Alafu katika hadithi hii, wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, yumo tu mja wangu anajisogeza kwa nyongeza nyongeza za ibada, qiyamul layl, sadaqa zaidi, haya yote haya, kulisha watu na yote haya, yataqarrabu ilayya bin nawafil ni nyongeza zozote za ibada, zozote nyongeza na fi'l khairat zote na kwa nawafil. Mazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, anataka kufikia stage ya hubbullah lahu, anataka kufikia stage ya nini? Hubbullahi lahu hata uhibba, mpaka nimpende. Fa idha ahbabtu, oh, tena kila kitu namuongoza mimi, mwendo wake, kula kwake, kuona kwake, kutenda kwake, kazi yote anayofanya namdirect. Kuntu sam'u alladhi yasma'u bihi, wa yadu allati yabtishu biha, wa basaru alladhi yabsir biha, allati yabsir biha, wa rijlu allati yamshi biha, wa idha sa'alani la'utiyanna, akiniomba nampa, wa idha ista'adhani la'uidhanna, akitaka maghfira nampa maghfira. Subhanallah, hii ndio stage ya mtu anapofikia, ndio kwamba daraja za juu, walahum fil ghurufati, hizi haziji kwa urahisi bwana, haziji kwa urahisi. Kwa hivyo kule tumesema ukienda katika al-Maarij, soma, zingatia aya za shuruti au za wale watu ambao nini wamefanya hata wakafika ulaika fi jannatin mukramun. Tena kabla hujafika Firdaus na ghurufat, kuna jannati za kila aina za stage mbalimbali, walladhina nini, walladhina nini wanahifadhi tupu zao, na wanatekeleza shahada zao, shahadatihim qaimun, wanahifadhi sala zao, wanafanya hiyo, wanaogopa siku ya Kiyama. Ulaika fi jannat mbalimbali mukramun. Hiyo katika Maarij. Ukija katika nini, ukija katika Sura Al-Furqan katika aya 50 na 60 60 mpaka 74 75 za mwisho utaona nini? Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama alladhina yaquluna rabbana asrif anna, wote zinakuja hii. Walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alayha summan wa umyana walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna al-ghurfa, wanapata hizi ghurufati yujzauna ghurfa bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Ama ukija katika Dhariyat, ndio hawa ambao nini wana nini muhsinun, hao katika pepo za juu. Na ziko aya nyingine, qad aflaha almu'minun, ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus. Watu wa Firdaus utakuta katika almu'minun, watu wa ghurufat utakuta katika nini? Katika Saba, na utakuta katika nini? Katika sura nini? Surat Furqan. Watu wa jannat utakuta katika al-Maarij. Pekueni pekueni katika Qurani mtafute pepo nyingine wenyewe. Sasa nabakia mimi nakupeni hizo, au sio? Kwa hivyo taja sifa za nini, mtu ajaribu afanye research, apitie sura gani gani tumesema Al-Furqan 7 aya hii yetu, atizame Almu'minun, atizame Al-Maarij, Nadhariyat, sura hizi atizame, apitie, utapata zile qualities zinazotakikana, sifa zinazotakikana kwa ajili ya pepo mbalimbali. Wallahu a'lam. Sawa.
Sita hapa inshallah, bado sijesha endelea tena. Msione tabu jamani, hizi aya hazina haja kwenda mbio mbio hapa. Tunachokipata hichi inazidisha imani katika nafsi zetu insha Allah, na kujua dini yetu zaidi biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Hadha.